Mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ni kati ya Yanga ambao ni wageni wa Polisi Tanzania. Mchezo wa kwanza wa Ligi Kuu ukiwa ni ufunguzi na kusogezea kikosi cha Yanga ambacho kinatarajiwa kuanza leo dhidi ya Polisi Tanzania huko Moshi. Kikosi kinaanza kama ifuatavyo. Golini ni Diarra Djigui, wanamuita mzee wa kupangua mpaka mishale. Kwa upande wa beki wa kulia Juma Shabani anatarajiwa kuanza katika eneo la beki wa kulia, huku beki wa kushoto akiwa ni Kibwana Shomari. Mabeki wa kati akitarajiwa kuanza Bakari Nondo Mwamnyeto dhidi ya Yannick Bangala Litombo. Kwa upande wa mabeki safu ya ulinzi inakuwa imekamilika kwa kiasi hiko. Lakini katika upande wa viungo wa kati Khalid Aucho bila shaka atakuwa sambamba na Faisal Salumu wakicheza kama kiungo namba 6 pamoja na namba 8. Lakini kwa upande wa mawinga kushoto na kulia Bernard Morrison pamoja na Jesus Duka Pelimoroko wanatarajiwa kuanza, huku Aziz Ki akicheza kama namba 10, lakini namba 9 akiwa ni Fiston Kalala Mayele. Hiko ndio kikosi cha Yanga. Lakini wachezaji wa akiba wanatarajiwa kuwepo ni pamoja na Faridi Musa, Dickson Ambundo, lakini pia Dickson Job, Lazarus Kambole ambaye katika michezo iliyopita hakucheza miwili dhidi ya Vipers na dhidi ya Simba, pia wanatarajiwa kuwepo katika kikosi cha leo ambacho kitawakabili Polisi Tanzania. Kwa upande wa wachezaji wengine kama Dennis Nkane pia anatakiwa kuwepo katika eneo la benchi, bila kumsahau Heritier Ebeneza Makambo. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye anatarajiwa kuanza kuwepo katika eneo la ulinzi au katika eneo la sabu basi ni Lazarus Kambole, lakini na Joyce Lomalisa Mutambala.